Hii ni sehemu ya pili, msikilizaji, ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Nitarudi Mwanangu. Nadhani najua wajibu wako kama mwanaume kwangu. Ulihitaji kunilinda ambako kulitokana na kunijali, lakini hukufanya hivyo. Nisiwe mwongo Noeli. Baada ya ile tukio moyo wangu ulihama kabisa kwako, au kuwepo kabisa, ila ukileta kichwa cha huyo mbwa hapa kwangu, yaani na hapa kabisa nitakupa kila kitu katika hii nyumba. Kama nakumbuka msikilizaji, hayo ni maneno ambayo tulikuwa tumeyasikia katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili. Lakini tuliishia wakati Karen alipokuwa amefika nje akafunga mlango. Hakuna kingine ambacho alikuwa amekifanya, ilikuwa ni kumpigia simu Noeli. Kweli amekuja kwangu. Fanyeni haraka sana, nimemfungia. Mtanikuta niko juu ya jiwe, alisema Karen na kukata simu. Basi kilichokuwa kimejiri msikilizaji, baada ya hapo nitakujuza ndani ya sehemu hii hapa ya pili. Mtunzi ni Sam Dafuda, Electra Weni, tunakujuza nini kilijiri na kukumbusha ndani ya SMX hapo msimu wa pili uko mpaka mwisho pale. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Unangoja nini bana? Au sio? Sawa. Basi sawa, tuendelee na sehemu hii hapa ya pili. Maongezi haya ya Upendo aliweza kuyasikia kupitia dirishani ambako kwa pembeni yake alikuwa amesimama Karen. Moyo wake ulimuuma na kusimamisha damu kwa muda. Hakuamini kama rafiki yake ambaye alikuwa anamwamini kwamba kama angeweza kumuelezea shida zake basi angeweza kumtatulia, ni leo ndo alikuwa amemchoma kwa Noeli. Alijawa na hasira, kichwa chake kilishindwa kabisa kufanya kazi kwa wakati sahihi. Aliinuka na kwenda kugonga mlango kama Karen angeweza kufungua, lakini wapi, siku ile haikuwa hivyo. Mbele yake alijiona jinsi gani ambavyo geuka na kuwa mbuzi alifika katika shughuli ambayo ilikuwa inapungukiwa na nyama. Alirudi hadi kitandani huku akiwa ana jaziba mno. Alitazama watoto ambao walikuwa wameanza kulia. Machozi hayakumwacha nyuma, yaliendelea kumdondoka tu, naye alitamani kuyazuia kwa mkono, lakini ilikuwa ni kama vile anayaita. Hata alipovuta nguo yake ambayo alikuwa ameivaa na kuyafuta, lakini bado machozi yakaendelea kuchilizika tu katika mifereji ya macho yake. Maumivu ya kusalitiwa na mtu wake wa karibu yalimuuma mno. Alikumbuka siku kadhaa nyuma ambapo Karen alienda nyumbani kwake na kukuta watoto wengine wawili baada ya kutoka kwake siku moja mbele ndio alivamiwa. Ili zidi kumuumiza kichwa. Kilio cha kike ambacho kilikuwa kipo pembeni yake kilimsogelea na kumfanya swaibake, na hakuona namna ya kuweza kuikwepa kilio kile. Alikaribisha mithili ya mwathirika wa mapenzi anavyokaribisha pombe katika mdomo wake. Ubongo wake ulirudisha kumbukumbu zao za siku za nyuma ambapo siku moja wakiwa wako darasani, Karen akaonekana akiwa amekosa furaha kwa muda wote. Sura yake nzuri ilikuwa imepooza kama mtu ambaye alikuwa amekosa ubwabwa katika shughuli ambayo alikuwa amealikwa na mchango alitoa. Upendo alimtazama kisha akaamua kuongea naye ili ajue tatizo nini. Rafiki yangu, tangu asubuhi tumetoka nyumbani, hujaonekanika kuongea na kuonekanika huna furaha kabisa, shida nini? Upendo aliuliza kwa kumsogelea Karen. Upendo rafiki yangu, hata sijui nisemaje, lakini najiona kabisa kwamba sina furaha katika maisha yangu. Mama yangu anaumwa, isitoshe kwamba mimi ndo mtoto wa pekee kabisa ambaye ananitegemea. Bahati mbaya sina hela. Pesa ambayo nilikuwa nayo nimelipa ada. Isitoshe baba alishafariki kipindi nikiwa nasoma sekondari, hata sijui nafanyaje. Maneno haya aliongea Karen huku machozi yakiwa yanamdondoka na kudondokea katika meza ambayo walikuwa wanatumia kusomea. Upendo alimtazama rafiki yake, hakuona njia ya kutatua tatizo lile zaidi ya kutoa hela yake ya kujikimu maarufu kama boom. Aliangalia kadi yake ya benki kisha akasema, kwangu maisha ya furaha sio kitu endapo kama wanaonizunguka hawana amani. Nitaumia sana endapo kama nikiambiwa kwamba mama yako amefariki ile hali nipo hapa na hela tena nilikuwa na uwezo wa kukupa, kisha maisha ya mama yakaendelea kuwa sawa. Kwa kuwa hizi ni hela za kujikimu na huaga tunapewa kila baada ya miezi miwili. Sina jinsi rafiki yangu. Wewe ndio mtu wangu muhimu sana hapa chuoni. Nakupa ila 500 upeleke hospitali ili afya mama yako iwe njema. Wakaelekea benki na kutoa hela, kisha Karen alienda kumtibia mama yake. Upendo alikumbuka tukio hili na akilichukulia kama tukio kubwa ambalo aliwahi kufanya mbele ya rafiki yake ambaye anamgeuka kwa mara ya pili. Maumivu hayakuacha kila alipokuwa anakumbuka. Alijikuta akiwa analia muda wote. Karen, Karen, ni nini hasa ambacho nimekukosea shoga yangu? Ni kipi ambacho nimekukosea? Mbona nilipanga nikuue tu baada ya kugundua ulikuwa umehusika katika kifo cha mwanangu, lakini nimekusamehe. Haya yote hujaridhika, hujatosheka hadi unaamua kabisa kuniumiza hivi Karen? Alisema Upendo kwa sauti ya chini mno.
Aliinuka kwa mara ya pili na kujaribu kufungua mlango, lakini hakukuwa na dalili yoyote ile ambayo ilionyesha namna kwamba mlango ungeweza kufunga bila ufunguo. Nivunje, alijiuliza. Lakini hizo nguvu natoa wapi? Wapi natoa nguvu za kuvunja mlango? Bwana ndio analiwe. Waje wanikamate. Ila nikitoka, labda wanichinje na kuninyonga huko kwa Noel, lakini nisipokufa na nikatoka hai, watu wote ambao wananifanyia mabaya nitawacha kwanza wapumue, na nitadili na huyu hapa wa kwanza ili nimfundishe madhara ya kulipa wema kwa ubaya, alisema. Kisha aliamua kuendelea kuonyesha watoto huku akiwa anawasimulia mwalimu mzuri wa huu ulimwengu ambaye ni muda, kumpa matokeo ya yote ambayo yangeweza kugeuka mwalimu wake wa kumfundisha. Karen alikuwa amekaa katika jiwe mahaba kwa muda kidogo, huku akiwa anaendelea kuchezea simu yake ambayo ilimulika katika macho yake. Hakuhisi kama mwanga ungeweza kumuumiza macho. Uso wake akiwa ameweka tabasamu muda wote, aliendelea kuchezea simu ile. Ghafla mbele yake alikuwa amesimama mwanaume wa makamo hivi, ila kutokana na umakini kuweka katika simu hakutambua kama mbele yake kulikuwa na mtu. Kumbe aliyekuwa mbele yake alikuwa ni kibaka, naye alipoona Karen amezubazuba kutazama simu alimpokonya. Kilichofuata ilikuwa ni kasi tu ya kufa mtu. Hakutaka kuweka makazi katika eneo lile. Aliteremka chini ya jiwe kisha huyo akaendelea na safari yake huku akimwacha Karen akilalamika tu bila hata kupata msaada. Sasa Noeli akija nitajuaje? Nitajuaje mimi watu eti, alisema huku akiwa analia. Aliwaza kuhusu Noeli kama angefika mahala pale ni vipi angeweza kumpata halisi kabisa kuishiwa nguvu. Aliamua kuteremka katika jiwe na kuelekea maeneo ya South Village ambako huko kama Noeli angeweza kupita basi angemwona, kwa sababu ingelikuwa ni rahisi kuliko eneo jingine. Alikaa pale kwa muda huku akiwa anamsubiri Noeli ambaye alimwahidi kwamba angelikuwa katika eneo lile muda si mrefu. Tukija upande mwingine wa simulizi yetu, tangu saa 12 jioni Joeli nyumbani kwake alikuwa huko huku akiwa anamsubiri mke wake ambaye haikujulikana ni wapi alikuwa amekwenda. Tena kibaya hata mtoto wake hakuwa katika eneo lile. Licha ya kupiga simu mara kwa mara, lakini aliambiwa kwamba namba haipatikani. Hii ikazidi kumpa wasiwasi Joel ambaye alipanga kumpoteza mke wake duniani. Kichwa chake kiliruhusu mawazo kuingia katika ubongo wake na kuanza kuchakataliwa wazo moja baada ya jingine, lakini hakuna ambapo alikuwa amepatiwa ufumbuzi kamili. Badala yake maswali yalikuwa yako mbele yake asipate majibu. Ni wapi atakuwa amekwenda? Au ndio ameenda huko Ukerewe sijui wapi? Aliwaza huko akinyoka kitandani. Alipiga hatua hadi sebuleni. Aliwasha taa ambapo ilikuwa imezimwa kisha akapeleka macho yake kwenye ukuta upande wa kulia na kutazama saa. Ui, saa 4? Alisema kwa sauti kidogo akiwa anaangalia dirishani ambako alihisi kama ni kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafungua pazia. Salome? Salome? Aliita, lakini kimya kilimpa majibu ya kwamba katika eneo lile Salome hakuwepo. Ikazidi kumshangaza, ilibidi aende katika dirisha kuweka pazia vizuri. Akarejea katika sofa. Ghafla mlio wa simu ambayo ilikuwa iko chumbani ilisikika, naye alipuuzia baada ya kuona kwamba amempigia simu mke wake kwa muda mrefu kisha kuambiwa kwamba hapatikani. Hivyo alihisi kwamba aliyekuwa anapiga simu hakuwa mke wake. Simu iliendelea kuita mara ya kwanza hadi ilipokuwa imekata, kisha ikaita tena mara ya pili. Safari hii aliamua kwenda kuifuata, lakini kabla hata hajapiga hatua nyingi alisikia honi ya gari kwa nje. Alihisi kwamba ni mke wake na ndo atakuwa anapiga ile honi. Okay, anarudi, ngoja nijiandae, alisema. Kisha alienda stora kutoka na nyundo ambayo aliamini endapo kama akimtwanga nayo mke wake sehemu ya kichwa, kitakachokuwa kinafuata ni amelala yo. Salome amelala yo. Kama najiona vile nitakavyokuwa napita kwenye jeneza lako wakati wa shada la maua na machozi juu, alisema kwa kebei. Baada ya kuichukua alificha kwa nyuma huku akiwa amechomeka katika suruali. Alitoka zake nje na alifungua geti, lakini alishangaa alikutana na mtu mwingine tofauti kabisa, hali ambayo ilimfanya aishiwe nguvu. Mbona natoka na jasho kuliko ni bosi? Ilikuwa ni sauti ya Carolina ambaye alishuka katika gari. Ah, nimechanganyikiwa ise. Mke wangu hayupo wala mtoto pia hawapo, alisema Joel huku akijaribu kuficha nyundo ili Carolina asiione. Oh, pole, hata hivyo nipo hapa ili nikupe habari kuhusu familia yako pia, alisema Carolina. What? Nini kimewapata? Joel aliuliza kwa kuhamaki hivi. Usijali, chukulia kawaida tu. Mkeo kanipigia simu kupitia namba nyingine wakati nipo ndani kwangu kule, amesema kwamba yeye yupo Bugando, Jona anaumwa, kwa hiyo usione kimya.
Alisema Carolina. Joel akashusha pumzi kidogo kisha akamtazama Carolina ambaye alikuwa yuko makini kumwangalia. Amepataje namba yako? Aliuliza Joel. Kuna rafiki yangu yuko pale anaitwa Angel. Hapo namkumbuka sasa, yeye ndo ambaye alikutana na Salome na ikabidi anipigie. But taarifa ndo hiyo, maana nilikuwa nimemuomba tu mume wangu nije nikupe, maana napiga simu mara upatikani, sio mara unatumika, mara what. Kwa kuwa hapa sio mbali nikasema acha nije. Alisema Carolina kisha alipanda katika gari yake na kuondoka. Taarifa ile ikamchanganya Joel ambaye hakuelewa kabisa chukua maamuzi gani ndani ya kichwa chake. Kulikuwa kuna mambo matatu ambayo yalikuwa yanakuja kwa haraka. Kwanza ilikuwa ni kwenda hospitali ambako huko kama angeweza kupata nafasi angemuua Salome. Lakini kwenye kuua hapo ndipo palikuwa na ukakasi. Jambo lililofanya wazo la kwenda kufa. Wazo la pili ilikuwa ni kumsubiria Salome arudi nyumbani na hapo ndipo angeweza kumuua moja kwa moja. Na wazo la tatu ambalo ilikuwa ni la mwisho ni kwenda halafu wakati wanarudi ndipo angesababisha mauaji. Wazo hili aliafikiana nalo kwa upande wake, alihisi kwamba ilikuwa ni sahihi mno. Aliingia ndani kwake kisha akapitia sebuleni kana kwamba hakuwahi kabisa kukaa kabla na kuingia chumbani. Pindi akiwa chumbani simu yake iliita, naye alipotazama aliona kwamba ni namba ngeni. Haraka sana ikabidi apokee. Salo, mume wangu. Tunaumwa, anaumwa Jona wangu. Sauti ya Salome ambayo ilikuwa imeambatana na kilio ikasikika. Nini anaumwa? Anaumwa nini? Joel akauliza, lakini hakuwa amemaanisha kile ambacho alikuwa anakisema. Anaumwa sijui nini, lakini njoo, fanya haraka sana. Alizungumza Salome na kukata simu. Sababu ya kuendelea kukaa katika eneo lile kwa Joel haikuonekana. Aliamua tu kubadilisha nguo kisha alivaa zingine na kuondoka moja kwa moja. Akiwa njiani bado aliendelea kuwaza namna ya kuweza kumuua Salome. Kichwa chake hakikuwa na mpango wa kuweza kumuona mwanamke yule katika uso wa dunia. Nitamuaje? Nipindue gari alafu tufe wote au nifanyaje? Au haje hadi nyumbani kisha nimuue? Okay. Kweli, tufike hadi nyumbani kisha baada ya hapo ndo nimuue. Wazo hili lilifanikiwa kupita katika mawazo mengine ambayo yalikuwa yako mbele yake. Kwa mwendo kasi ya Usain Bolt alifanikiwa kufika katika hospitali ya Bugando nusu saa mbele. Aliingiza gari ndani kwa kuomba msaada wa walinzi ambao hata hawakutaka kumpinga, akaelekea moja kwa moja katika wodi. Mke wangu, mtoto yuko wapi? Joel aliuliza huku akiwa anajifanya kama ni mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Yupo, amelazwa, lakini daktari amesema kwamba nimsubiri hapa. Alizungumza Salome. Okay. Kaanza saa ngapi kwani? Mbona muda ambao tunaongea hatukuwa na mambo kama haya? Aliongea Joel. Sijajua, lakini aliporudi shule alianza kutapika damu na kukohoa matonge tu ya damu hivi. Mungu wangu, Mungu wangu. Nini hichi? Mbona akipona huyu mambo yanahamia kwa mwingine? Ndio hivyo, ila alisita Salome kisha akamwangalia daktari ambaye alimuita. Wote walikimbilia katika chumba cha daktari ambaye alikuwa ameshika karatasi mkononi mwake. Baada ya kuingia, daktari aliwatazama wote kwa pamoja kisha alimeza funda kubwa la mate akasema, jopo la madaktari linashughulikia tangu mgonjwa au mtoto wetu alipokuwa amefika hapa. Mimi pamoja na wenzangu watano tulihakikisha kwamba tunaacha shughuli zetu zote ili kuweza kunusuru maisha ya mtoto wetu mpendwa. Tukafanya vipimo vya kila aina katika mwili wake. Mwanzo tuligundua ndani ya mwili wake kulikuwa kuna mjusi ambaye alikuwa anatembea na kukata tumbo, lakini ikabidi niongee na mama yake hapa kuhusu operation ambayo ilihitajika kufanywa kwa haraka mno. Hatimaye tulifanya ile operation ambapo baada ya kufanya kilichotokea ilikuwa ni vifo vya watu wawili. Hapa daktari aliweka kituo kisha alitoa maoni yake katika usawa wa macho na kushika, akafuta vumbi na kurudisha tena kama mwanzo, kisha akamtazama Salome, macho yalianza kumdondoka. Akarudisha macho yake kwa Joel ambaye alikuwa na hamu kubwa ya kutaka kufahamu ni nani na nani ambao wamefariki. Daktari akasema, katika tumbo la mtoto kulikuwa na nyoka mkubwa na sio mjusi tena kama ambavyo tulikuwa tunadhani. Tena kibaya zaidi, yule nyoka alikuwa anazungumza kwa akisema kwamba sawa, nisamehe, ila nakuomba ukimaliza kuniua tafuta Biblia, soma Kutoka 21 hadi 17. Maneno alikuwa na neno jingine mbele ambalo lilisema kwamba msinitoe hadi baba aje. Wote tulishangaa sana. Daktari akaweka kituo. Kichwa cha Joel sasa kilimrudishia kumbukumbu kamili kuhusu maneno ambayo yule daktari alikuwa anayazungumza. Alikumbuka mistari ambayo alikuwa amesema kwamba alikuwa anasisitiziwa na Lulu kusoma, na hata kabla ya siku ya kifo chake alimwambia kwenda kusoma ule mstari. Mungu wangu, ina maana nyoka ni Lulu? Aliwaza huku akiwa anamwangalia yule daktari ambaye aliendelea kuzungumza. Sisi kama wanasayansi waga tuamini katika uchawi na uchunguzi ndio jadi yetu.
ama chakula chetu. Kwanza tulikuwa tunataka kumtoa yule nyoka, lakini wakati mwenzetu akiwa anamshika aling'atwa na ukauka papo hapo. Hakuweza tena kuzungumza. Kwa kifupi ni kwamba mwenzetu alikufa kazini huku akiwa anapambania uhai wa mpendwa wetu ambaye hata naye pia aling'atwa na yule nyoka. Hivyo wote hatukona. Hata kabla yule daktari hajamaliza, Salome aliangua kilio ambacho hakikuwa na mfano wake katika eneo lile. Kidonda cha uzazi ambacho kilikuwa kimepona kilitibuliwa upya. Alihisi ni kama vile alikuwa anajifungua mtoto wake tena. Kwa bahati mbaya alifariki. Maumivu makali yalitembea katika moyo wake. Jona, Jona, mbona mapema Jona? Baba Jona, Jona we. Si nimekuleta mwenyewe hapa hapa hata asubuhi niage kwamba utarudi shuleni ukiwa uko hai babangu. Jona, Jona, mbona hivyo Jona? Mungu mrudishe basi Jona wangu. Kwa nini unamchukua wakati bado mtoto? Kwa nini? Salome aliendelea kulia msikilizaji, huku akiwa anamtaja Jona na kumtaka arudi, lakini ilikuwa ni ngumu. Jona alikuwa ni kama mshumaa ambao ulikuwapo katika upepo mkali sana, sehemu ambayo hakukuwa na kibiliti, labda kwamba angeliwasha tena. Kuishi kwake na kupendwa kwake hakukumsaidia kitu mbele ya malaika wa mauti ambaye siku ile alidhamiria kuweza kuondoka na nafsi ya mpendwa wake. Hakujali kama alikuwa ni mdogo ama alifurahia maisha muda wote. Pia alipokuwa na wazazi wake, alichokuwa anahitaji ilikuwa ni kurudisha nafsi ya Jona kwa muumba wake, ambako huko ingehifadhiwa milele na nuru ya Mwenyezi Mungu ingemwangazia. Jona akabaki ameduaa tu. Macho yake ambayo yalikuwa na ugumu kiasi hivi yalianza kujenga machozi taratibu yakidondoka chini. Hata alipokuwa anataka kujikaza, lakini kilio cha Salome kilimkumbusha umuhimu wa damu kwa binadamu. Moyo wake uliumia, hakika damu ni nzito kuliko maji. Mpoze mama, kisha uje katika kile chumba. Baada ya hapo utoe maiti au utalaza mochwari? Daktari aliuliza huku akimwangalia Joel. Hapana, nitaondoka nao, alisema Joel ambaye aliamua tu kumtoa nje mke wake ili kumpoza machungu. Ingawa alikuwa anaumia, lakini ilibidi ajikaze ili kuweza kulinda heshima yake kama mwanaume. Twende kwa Manyasato. Alikamaliza kuuza chakula, furaha ya kumaliza chakula chake ambacho hakutarajia kabisa kama angeweza kumaliza ilikuwa mbele yake. Alisogea kibarazani na kuanza kuhesabu pesa ambazo alikuwa amepata ili kuweza kufunga mahesabu. Ilikuwa ni kawaida yake kila anapomaliza basi angeweza kuhesabu maburungoti na marupurupu ambayo alikuwa ameyapata. Akiwa anaendelea na hesabu, ghafla mbele yake alisimama Janet ambaye alionekanika kuchoka hivi. Umechoka eh? Aliuliza Manyasato. Acha tu. Nimechoka, si unajua kwamba sijapumzikamo. Nimetoka tu shule nimekuja hapa, alizungumza Janet. Ah, pole. Basi ndio upambane huko shule, si unaona kabisa maisha hapa jinsi yalivyo magumu. Magumu magumu, usipokuwa na akili ya hela ndio unakufa na njaa. Akili ya hela ndio ipi mama? Kutunza, kutoa, kuwekeza. Kwanza GE wangu yuko wapi? Aliuliza Manyasato. GE alikuwa amechoka ndio Beti akawa ameenda kumlaza. Ah, sawa. Basi anza kutoatoa vyombo hapo na msaidiane na mabenchi, hizo meza mbili hapo acheni, nitatoa tu mwenyewe. Alizungumza Manyasato na Janet alifanya kama alivyokuwa ameambiwa. Alianza kutoa kitu kimoja baada ya kingine hadi Beti alipokuwa amekuja kuungana naye. Maisha mapya Manyasato yalikuwa yameanza bila uwepo wa mtoto wake wa kumzaa ambaye ni Nyasato. Kuna muda alikuwa anakumbuka, lakini kumbukumbu yalivyokuwa amekesha hospitali akimuuguza GE ilivyokuwa inamjia, alikuwa anaishiwa hata hamu ya kumkumbuka na kumbukumbu zilikatikia hapo. Kwake aliona bora aendelee kulea watoto baki, atawafundisha na watafundishika kuliko kumlea mtoto wake ambaye alianza kumwotea mapembe. Akina Beti akiwa anaendelea kutia vyombo, ghafla Janet alihisi kama vile harufu ya diesel hivi ikiwa inatoka katika nyumba yao. Ilibidi asimame na kumshirikisha mwenzake. Vipi, mbona umesimama? Aliuliza Beti. Nahisi kama kuna harufu ya mafuta hivi ila sijui inatokea wapi, alijibu Janet huku akiwa anaruhusu pua yake kuweza kutafuta harufu ile. Mafuta hayo tena? Mafuta gani? Hebu tuondokemo basi, Beti alisema. Janet hakuona sababu ya kumpinga dada yake. Walitoka mahala pale na kurudi kwa Manyasato kuendelea na story. Pua ya Janet ilinusa kweli mafuta ya diesel ambayo yalikuwa yanamwagiwa katika nyumba yao na Nyasato.
Alikuwa ni Nyasato ndo alikuwa anataka kuangamiza familia nzima kutokana na kitendo cha mamake kumkataa na kumfukuza nyumbani. Kwa hakika kilimuumiza na kumchukiza sana. Hakuona sababu kubwa ya mama yake kuweza kuchukua uamuzi ule kama mzazi. Moyo wake uliapa kulipa kisasi kwa njia ambayo angeteketeza familia yake bila kujali ni nani angelikufa, na kama sio kufa basi angeteketeza mali ambazo mama yake alikuwa anajivunia nazo. Basi siku ile alinunua mafuta katika dumu la lita 5 kisha alimwagilizia nyumba nzima hadi ilipokuwa imekolea, akarudi mita 2 nyuma kisha akawasha kiberiti na kutupa njiti ambayo ilikoleza moto. Wakiwa katika maongezi yao, ghafla Mama Nyasato alishangaa kuona moto mkubwa ukiwaka kutokea ndani. Aliamaki asijue ni nini cha kufanya. Mbele yake aliona ana mzigo mzito wa kumtoa GE ambaye alikuwa amelala. Kwani hamkuzima moto? Aliuliza huku akiwa anatupa hela zote ambazo zilikuwa zimeokotwa na Janet, naye alianza kukimbia. Mama, hakukuwa na moto, alisema Betty, kisha naye alianza kumfuata Mama Nyasato. Nyumba iliendelea kuteketea kwa moto huku watu wakionekanika kuzingira katika eneo lile. Wapo ambao walikuwa wanachukua video kama kurekodi bila hata kutoa msaada. Waliposti mitandao na kuwakumbusha watu ambao hawakujulikana kama wangetoa msaada ama la. Wengine ambao walikuwa na akili za kutatua tatizo waliamua kupiga simu jeshi la zimamoto ili waweze kufika katika eneo lile. Jamani, ndani kuna mtoto, msaada wenu jamani. Mama Nyasato alilalamika, lakini hakuna ambaye aligeuka kuwa msaada kwake. Sasa vijana walizidi kujitenga kana kwamba hawakumsikia hivi. Wengine walijifanya kuongea na simu, wengine walijifanya kurusharusha tu michanga. Kama mzazi ambaye alikuwa anafahamu uchungu wa mwana, aliona maisha yake si bora kuliko hata maisha ya GE. Aliweka uoga pembeni kisha alianza kukimbia ili kuingia ndani, lakini kabla hajapiga hatua hata 5 alisimama baada ya kuona nyumba yote ipo chini. Usiende wewe, alisema kijana mmoja ambaye alitaka kumkimbilia Mama Nyasato, lakini alikuwa amechelewa kwani tayari Mama Nyasato alikuwa ameshaingia ndani. Baada ya kufika ndani alijaribu kumtafuta GE lakini hakumuona. Hata aliposogea kitandani hakufanikiwa kumuona. GE alihisi kuishiwa nguvu hasa pale ambapo alikuwa anadondokewa na vipande vya mbao ambavyo vilikuwa vimegeuka na kuwa kuni mbele ya moto ule mkubwa sana. Kitanda ambacho kilikuwa kimelala na GE muda mfupi kabla ya tukio kilikuwa kimeteketea kwa moto. Hali ambayo ilimfanya Mama Nyasato kuhisi GE ameungua, lakini ghafla alishtushwa na sauti ya kikohozi kutoka katika moja ya bati ambalo lilikuwa limeziba na kufanya kitu cha upande wa pili kisionekane. G, nimekuja kusaidia mwanangu, uko wapi? Mama Nyasato alijaribu kupaza sauti lakini bado kimya kilikuwa kipo mbele yake, huku ngurumo za mvuke wa moto zikiwa zinamjibu. Kutokana na kuto kusikia wala kuongea kwa GE, alijikuta akiwa anashindwa kupata msaada. Moto ukaendelea kumaliza nguo yake ambayo alikuwa ameivaa, kisha ulianza kumla sehemu ya nywele. Ghafla mbele yake alisimama Mama Nyasato ambaye alimtoa GE akiwa hoi bini taban. Kwanza alimvua nguo na kutoka naye nje ambako alipokelewa na raia wengine, lakini wote walikuwa hai, sio Mama Nyasato ambaye mwili wake ulianza kutokota wala GE ambaye alikuwa ametokota hata maniki kabisa. Kumbe alikuwa anakuja kuchoma nyumba mamake, mtoto mjinga sana huyu. Maneno haya yalizungumzwa na mzee ambaye alikuwa anapenda kusikiliza redio mara kwa mara. Ndio alikuwa ni maneno ya mwisho kusikiliza na Mama Nyasato ambaye alipoteza fahamu moja kwa moja. Tukirudi upande wa Upendo, alikuwa ndani amekaa, ghafla akasikia mlango ukigongwa, naye aliamua kujikausha, lakini kilio cha Grace wa pili kilimponza. Mungu wangu, nawe si unyamaze. Alijaribu kumsihi lakini wapi, bado Grace wa pili alikuwa anazidi kulia. Ni kwamba alikuwa anahitaji ziwa la mama. Hebu fungua mlango kabla hatujarusha risasi ndani. Ilisikika sauti ya moja kati ya askari ikitokea nje. Ninyi ni akina nani? Upendo aliuliza. Polisi. Na upo chini ya ulinzi, hebu fungua mlango, alisema yule askari kwa jazba mno, huku akiwa ameshika kitasa cha mlango kwa nguvu na kutikisa. Idadi ya askari wasiopungua 10 walikuwa wametapakaa eneo lote la Masha, huku wakihakikisha kwamba hakuna mtuhumiwa ambaye angetoroka katika lile eneo. Wao ndio ambao walikuwa ni wa kwanza hata kabla ya ujio wa Noeli mahala pale, nao walipofika waliongozana na dereva taxi ambaye alionyesha ni wapi mteja wake yupo. Funguo hizi hapa, jaribisheni. Ile itakayofungua ni yenyewe. Kumbe huyu mwanamke ni muuaji hivi, alisema mmiliki wa hosteli, huku pembeni kukiwa na mlinzi. Sijategemea kabisa yani, mlinzi alisema. Wanafunzi wengine waliokuwa wamejikusanya na kushuhudia nini ambacho kilikuwa kinaendelea mahala pale, Wengi waliamini kwamba kisanga kile kilimhusu Karen, lakini baada ya kufungua mlango kila mmoja alishangaa kumwona Upendo akiwa mle ndani. He, kumbe ni huyu dada, alisema mwanafunzi mmoja. Upo chini ya ulinzi, mikono juu, askari mvisheni pingu. Sauti ya askari wa kike ambaye alikuwa ameshika bunduki alisema huku akiwa anamwamuru Upendo kunyosha mikono juu. Upendo hakutaka kubisha, alinyosha mikono juu kisha akatupa jicho upande wa kulia ambako kulikuwa na jiwe mahaba. Ni kama alijua ni nani ambaye alikuwa katika upande ule. Macho yake alimuona Karen ambaye alikuwa akirudi kutoka South Village. Alisema, bosi wangu ni yule pale. Karen, kimbia! Upendo alisema kwa makusudi ili kama Karen akikimbia tu basi askari watajua naye ni mhusika. Maneno yake yaliwafanya askari wote kugeuka. Yule ndo ambaye anakaa katika hiki chumba alafu tukajua kwamba ni yule? Mlinzi alisema kwa akiwa anamuunga mkono Upendo. Upo chini ya ulinzi. Nyosha mikono juu usicheze. Kinyume na hapo risasi itakuwa katika kichwa chako. Askari wa kiume alisema kwa akiwa anamnyoshea bunduki Karen ambaye alisimama kama mpingo, macho yamemtoka. Mbele yake aliona pingu ikiwa katika mikono yake na muda mfupi mbele walitolewa katika eneo lile. Patamu hapo. Nani wa kutoka akiwa huru hapa? Upendo au Karen? Kumbuka Karen ana nafasi ya kujitetea kwamba alimpa hifadhi. Sema Nyasato kichwa chake bwana kama Sato. Kwa kifupi hana akili. Basi sawa, ngoja tuendelee na simulizi yetu bwana. Hii ikiwa ni sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa pili wa simulizi tamu. Nitarudi mwanangu. Wakurudi ndo huyu kashikwa. Je, ataweza kuchomoka? Angelikuwa hajaacha kile kichwa kule nyumbani kwake cha Suzi tungesema sawa atachomoka kwamba laini ilikuwa sio yake. Lakini tayari limekuta kile kichwa kule ndani. Atachomokea wapi? Ngoja tuone. Vipi Donald Tema na Fani, utakubali kwamba Upendo afungwe na asilipize kisasi? Sijui. Twende kwanza, bado tuko sehemu ya pili msikilizaji. Tutajua tu. Haya, iko hivi. Iko hivi. Ndani ya kituo cha polisi walionekanika Karen pamoja na Upendo akiwa anaingizwa ndani ya chumba cha mahabusu kisha mlango ukafungwa. Na askari wa kiume ambaye alikuwa amevaa kimaadili. Kufuli kubwa iliendelea kutikisika tu katika komeo la mlango ule ambapo hata ungelikuwa na nguvu vipi usingeweza kufungua. Karen akaonekanika kama ni mtu ambaye alikuwa na hasira hivi. Yaani licha macho yake kuwa mekundu na kuonesha dalili za kutaka kulia, lakini hakuacha kumtazama Upendo. Alimtazama Upendo ambaye hata alikuwa acheki, haongei, hasemi, mithili ya matari kitu. Sura yake ilikuwa imekunja ndita huku akiwaza namna ya kuondoka mahala pale ili kusaidia watoto wake wawe sehemu salama. Wakiwa wanaangaliana alikuja Fani ambaye aliwatizama kwa muda kisha akasema, kumbe Upendo kuwa na sisi muda wote kazi yako ilikuwa ni mauaji. Swali hili Upendo hakutaka hata kulipa umakini mkubwa, hivyo hakulijibu, badala yake kumwambia Fani kwamba afanye juu chini, lakini watoto wake wawe sehemu salama. Achana na kesi zangu, fanya kazi yako. Maisha yangu au karibu wetu tumejuana juzi. Mimi sikujui vizuri na wewe na imani kabisa unijui vizuri. Upendo alisema kwa sauti iliyochinda hivi. Hata kama Upendo, hebu sikia. Fanya utaratibu wa kuwatunza watoto, sio kunipigia kelele hapa. Upendo alizungumza bila hata wasiwasi wowote ule. Okay, nitarudi, alisema Fani. Fani akaondoka katika eneo lile na kuahidi kurudi siku iliyokuwa inafuata. Nyuma yake maongezi baina ya Upendo na Karen yalianza. Kwa nini umenichoma? Aliuliza Karen. Sikuhitaji. Upendo alijibu kwa kifupi huku akihama upande. Nini? Kuwa mnafiki kwa kuacha ulayeni wakati wewe ni sehemu ya maumivu ambayo napitia katika maisha yangu. Unahisi ni maamuzi sahihi ulichonifanyia rafiki yako? Karen akauliza huku machozi yakianza kumdondoka. Sura yake ya ukakamavu ambayo alikuwa nayo mwanzo hakuwa nayo tena. Nani ambaye hayuko sahihi kati yetu? Ni mimi ambaye nimesema wewe ni muuaji, au ni wewe mnafiki? Wakati nikiwa natembea na Noeli ulijua kwamba ana mwanamke mwingine na hukuwahi kabisa kuniambia? Nani mnafiki? Ni mimi ambaye niliyekusaidia hela ya matibabu ya mamako, au wewe ambaye ulikuwa ni kimbelembele kuweza kumuua mtoto wangu? Nani yupo sahihi? Ni mimi ambaye nilikuja kwako kuomba hifadhi, au wewe ambaye uliniuza kwa Noeli ili nichinjwe? Upendo alimuuliza Karen maswali ambayo alimfanya akae kimya. Kama ulivyoona ni sahihi kuweza kuwaita watu waje waniue, ndivyo nilivyoona mimi kwamba ni sahihi kufanya nilichokifanya. Aliongeza Upendo huku akiwa anaweka sura ya kuchukiza hivi. Hala, Karen kabla hajamaliza kuongea, Upendo akamjibu Juju, "Hey bitch, don't waste my time. Tukutane mahakamani, tukanyongwe, na sio unanipigia pigia makelele zako hapa."
Alizungumza Upendo kisha alijikausha. Hata alipokuwa ameongeleshwa hakutaka tena mazungumzo naye. Kichwa chake aliwaza ni vipi angeishi ndani ya gereza na kufanikiwa kuweza kuwaua watu wote ambao walimsababishia maumivu katika moyo wake. Alijiuliza maswali mengi akilandalanda kila pembe ya mahabusu. Kwenye kuhusu swala la kufikishwa mahakamani ama kuhusu kesi ya mauaji itaendeshwaje, hakuwa anawaza tena. Kutokana na makosa ambayo alikuwa nayo, alikubali ukweli kwamba yeye alikuwa ni muuaji. Lakini kuhusu namna ya kuweza kulipa kisasi, hapo ndipo palikuwa panamfanya muda wote atafakari. Nitahakikisha kwanza naanza na Karen. Huyu siku ya mahakama nitasema kwamba ndio ambaye alikuwa amenipa kila aina ya silaha pamoja na hela ambazo na imani kabisa kwamba wamezichukua katika chumba chake. Zile hela ambazo nilikuwa nimepewa na Dona Tema ndizo ambazo zitaweza kumfunga huyo mbwa. Baada ya hapo nitapambana vipi ili niweze kutoka jela? Vipi nitaweza kuondoka hata iwe kwa nyakati za usiku kisha asubuhi narudi? Okay. Nataka kusema ukweli. Lakini vipi kama nikisema ukweli kwa bwana jela na hatonielewa nini ambacho kitaendelea? Nisubiri hadi miaka yangu ya hukumu iishe au msamaha wa rais au akinipa ruhusa kuwa naingia saa 11 asubuhi na kutoka saa 6 usiku? Nini ambacho kitatokea endapo kama huku mtaani mambo yakiwa ndivyo sivyo? Nipo kwenye mtihani mzito sana. Yes. Mzito mno. Upendo alijiuliza na kujijibu, lakini majibu yake yalikuwa ni ya kudhania tu na hakuna hata moja ambalo lilikuwa liko na ukweli ndani yake. Mbele yake aliona kabisa kwamba atapitia njia ngumu mno. Atapitia njia ngumu aliyopitia Henry Silva kwenye filamu ya The Hard Way au The Only Way, filamu iliyotamba miaka ya 1990 hadi 2000 pale. Aliumiza kichwa chake, hatimaye uamuzi wa mwisho kabisa ambao ulikuwa unakuja kichwani kwake ni kuzungumza na bwana jela. Endapo kama angemuelewa basi angelianza kutoka jela kwa nyakati za usiku na kabla kujapambazuka angerudi tena jela. Wazo ambalo alihisi huenda lingeweza kukubaliwa, na hii ndo aliona kwamba ingelikuwa ni njia sahihi ya kuweza kuwapoteza wote ambao walikuwa wamemtendea mabaya, hasa Dr. Kani, Noeli pamoja na Maria. Karen naye aliendelea kuwaza kwa upande wake. Kichwa chake kilikuwa kinafikiria watu wengi ambao angewafanya kwa msaada katika ile kesi yake. Noeli sijui atanisaidia? Nani mwingine? Mbona sina msaada jamani? Mungu wangu, najiona kabisa miaka zaidi ya 50 ikiwa iko mbele yangu. Si nitatoka nikiwa ni bibi mimi. Yaani uzuri wangu wote unaenda kupotelea jela jamani. Siamini mimi. Sitaki kuamini. Ina maana kumsaidia kwangu ndo ambako kunaniponza mimi hivi? Hivi kwa nini nikubali hata kushirikiana katika mpango na Noeli, eh? Au ningemfukuza tu pale kwangu, eh? Ila yote tamaa tu za milioni 10. Mungu bariki Upendo. Asizungumze jambo lolote lile kuhusu mimi. Na asiniweke katika hii kesi jamani. Asizungumze, asizungumze. Kareni alizungumza katika mwili wake huku wajukuu waliokuwa wamepewa jina la Majuto wakiwa wako pembeni yake wakiwa wanamtania na kumkumbushia makosa ambayo alikuwa ameyafanya, au angepata dakika mbili za kuweza kufuta kitu kilichomfanya kuingia katika eneo lile. Ndani ya ofisi ya Fani kulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya Fani pamoja na Tadei Tai, ambapo Tadei alikuwa amesimama na Fani alikuwa amekaa katika kiti. Lini kesi itaenda mahakamani? Aliuliza Tadei. Sijajua. Ila naona kama kila kitu kipo tayari na ushahidi upo moja kwa moja kabisa. Hakuna haja kuweza kuchelewa sana, alisema Fani. Kwani wenyewe wamezungumza nini? Sikutaka kuwahoji, ni wao watajitetea tu au watasema kila kitu mahakamani. Ni njia sahihi unadhani Fani? Ndio, ni njia sahihi. Ingawa imekuwa haitumiwi lakini haiwezi kuharibu lengo. Okay. Fanya hivi. Yule mmoja ambaye alikuwa anatumiwa, nadhani sijui ndo Upendo yule, sasa huyo utazungumza na yeye ndo atakupa starting point. Okay, halafu watu wa airport nao wanasema kwamba ni yeye ambaye hakupanda ndege. That's why nilikuwa na mashaka sana wakati Dona Tema alikuwa akinielezea kuhusu swala la kuokota laini. Mara sijui kukimbia. Nilihisi moja kwa moja ni yeye ndo ambaye alikuwa amehusika. Anyways, ngoja nikuache. Naenda kulala hadi kesho. Ila usisahau kuhusu watoto wake. Make sure kwamba unawatunza vizuri. Baada ya kesi tutajua kwamba tunafanyaje, alisema Tadei. Hata mimi mwenyewe naenda kulala, basi tutaongozana tu na kuhusu watoto. Ondoa shaka kabisa. Ila kila mtu gari yake. But okay, twenzetu, alisema Na waliongozana kutoka katika eneo lile, huku Tadei akiwa anampa kazi Fani ya kufanya mahojiano na Upendo ili kufahamu mambo mengine ambayo yalikuwa yako nyuma ya pazia. Msiba wa Jona ulishatolewa katika hospitali na kupelekwa nyumbani kwa Joeli. Walipofika nyumbani, Salome akaendelea kulia huku akiwa anamwangalia mwanaye ambaye alikuwa amempakata katika mapaja yake. Hakuamini kama kweli mtoto wake kipenzi ambaye alikuwa anampenda na kumtunza alikuwa amekwisha kufariki. Moyo wake ulimuuma mno. Alikumbuka matukio na ahadi ambazo aliwahi kumwahidia mtoto wake enza uhai wake zilizidi kumpa maumivu ambayo hayakuwa na mfano wake. Usilie bwana, kazi ya Mungu haina makosa, alisema Joeli ambaye alikuwa amesimama pembeni ya mke wake. Nini ambacho nimemkosea Lucy? Kipi nimemkosea mimi? Ona mwanangu anatokwa na nyoka tumboni kweli? Anatokwa na nyoka kweli? Salome akaendelea kulia. Machozi yaliendelea kumchuluzika kila baada ya sekunde. Mdomo wake ulikuwa umeloana kwa makamasi pamoja na machozi. Maumivu ambayo alikuwa anayapata hayakuwa na mfano wake. Alijikuta akiwa na mlaani na kumkosoa Lucy kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Joel alijaribu kumnyamazisha lakini bado aliendelea kulia, kitu ambacho kilifanya amwache akiwa yuko sebuleni naye akaelekea chumbani. Akiwa chumbani aliendelea kufikiria namna ambavyo angeweza kukamilisha msemo wa Lucy ambao alimhitaji amuue mke wake ili awe na amani. Aliwaza, kama nikimuua mke wangu nitakuwa na nani hapa nyumbani? Nani ambaye atakuwa ananipokea wakati nikirudi? Nani ambaye atanifanya mimi niwe na amani? Ah, bwana we, pote pote. Haya masuala ya kutokwa na nyoka tumboni kwangu mimi sitaki kabisa, haki tena, alisema kisha alisimama na kupiga hatua. Alifika hadi mlangoni. Mkono wake wa kuume ulishika kitasa. Aliweza kufungua ili aende store kuchukua panga ama kitu chochote kile chenye, lakini akili yake iligoma. Chanzo cha yote ni mke wako. Yeye ndo alikuwa ni ibilisi wa hili. Sasa basi, ili nikuache ukiwa hai, leo jioni muue kwa kumchinja kama ulivyomchinja Lulu. Vinginevyo mauti yako yatafuata siku ya pili yake na wewe utakufa kama alivyokufa Lulu. Alikumbuka maneno ya Lucy na kupata nguvu, aliamua kwenda kuchukua panga ili kumpotezea Salome katika uso wa dunia. Joeli hakupenda matatizo ambayo yalikuwa yanatokea nyumbani kwake yaendelee kutokea kila siku. Swala lake kuteswa na mzimu wa Lucy aliona kwamba ni swala la kijinga ili hali dawa yake ipo. Akiwa na jaziba aliingia hadi store na kuchukua panga ambalo waga wanakatia miti mbalimbali. Alitoka nalo huku akiwa anarusharusha hivi. Alifika hadi sebuleni na kumkuta Salome akiwa analia hana hata habari. Salome, Salome. Joeli aliita kwa makusudi ili kumfanya Salome ageuke. Salome alipogeuka na kumtazama Joeli, maskini uso wake ulikutana na panga ambalo lilitua katika eneo la kati ya macho na pua. Mama! Salome alalamika kwa kuhisi kwamba atapata msaada, lakini wapi? Siku ile malaika wa mauti alikuwa kwa pembeni akimkoleza Joeli kuendelea kurusha panga mara kwa mara. Joeli naye hakuacha bwana kurusha panga huku akiwa anachoma, anachomoa na kurusha tena. Alifanya kwa zaidi ya mara 10 hadi eneo la katikati ya pua likajitenga, ndipo alipoamua kuacha. Damu ilikuwa imetapakaa ndani kila kona ya sebule. Kulikuwa kuna damu ya mwanamke yule ambaye alijikuta akiwa anakufa kifo kibaya kama alichokufa Lulu. Mwili wake ulidondoka chini, kisha Joel alichukua na kwenda naye jikoni ambako aliweka mwili juu ya meza na kuanza kukatakata mithili ya nyama ya mnyama ambaye alikuwa ameingia mwezini ikiwa mezani. Kipande kimoja kimoja hadi kingine kilifanya mwili wa Salome kutenganishwa. Paja lilikatwakatwa, matiti yalitolewa, hata eneo la tumbo likachanwa na viungo ambavyo vilikuwa viko ndani vikatenganishwa. Zoezi la kukata mwili wa Salome lilichukua dakika 20, ambapo hadi Noeli anamaliza alikuwa kaloa damu mwili mzima kuanzia katika mikono yake, shati alilokuwa amevaa pamoja na suruali hadi usoni. Pindi alipomaliza alivitia vipande katika ndoo na kuvifunga, kisha akatoka nayo nje, ambapo alienda hadi sehemu ambayo mwanzo alikuwa amemzika Lulu. Aliweka ndoo chini na kurudi tena ndani na kuchukua mwili wa Jona, kisha alitoka nao nje. Aliweka pembeni ya ndoo. Akarudi ndani kwa mara nyingine, kisha akabeba chepe pamoja na jembe, akatoka nje tayari kwa ajili ya kuweza kuchimba shimo ili aweze kufukia watu wale. Wakati anaanza kuchimba, ghafla akahisi kama mlango wa geti ulikuwa unagongwa hivi. Gong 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 gong. Sauti ilisikika tena ni kwa nguvu mno. Hii Ilimwogopesha, ikabidi aweke chepe pembeni kisha akaenda kufungua mlango, ila hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Ni baba na mama wa Salome walikuwa hapo katika eneo lile. Haraka sana alifunga mlango huku sauti ikisikika nyuma yake. Baba, tumekuja, Carolina amenipigia simu amesema kwamba umefiwa na mtoto. Jamani, mjukuu wangu Yona. Mbona mapema hii? Mama Salome. Manake kwanza nicheke msikilizaji. Hivi unapata picha mambo yalivyokaa. Bana, Mama Salome alianza kulia. Haya, tuache hayo mambo bwana. Tutajua tu huko mbele. Tuje upande wa pili wa simulizi yetu. Unajua ni wapi huko? Majira ya 5:30 usiku nyumbani kwa Dona Tema, taa ilionekanika ikiwa inawaka katika chumba ambacho alikuwa anaegezaga mgongo wake kila alipokuwa amechoka. Ndani ya chumba hakukuwa na mtu. Badala yake shuka zuri lilikuwa limetandikwa vyema, lilikuwa limependezesha kitanda. Ni mrembo gani alijua kutandika kitanda kumpita Dona Tema? Yoyote ambaye angeingia katika chumba kile lazima angejiuliza, mbona kama amenipita hadi kutandika kitanda? Naam, huyo ndo alikuwa Dona Tema kwenye upande wa kuandaa chumba chake. Alikuwa ni hodari mno. Aliweza kukitengeneza kitanda kimaridadi kabisa, hususan kwenye kutandika shuka ambazo zilikuwa na maua maua. Basi angepigilizia vyema kabisa hadi mgeni wake angependa yani. Kwa kuwa alikuwa anaishi mwenyewe, basi muda mwingine alipendelea kuacha chumba kile kikiwa na taa hata nyakati za usiku. Katika eneo la jikoni kulisikika sauti ya kitu kama kikigonga hivi. Ngong ngong ngong. Ni Dona Tema ndo ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuandaa moja kati ya zana ambayo angeweza kuingia nayo kazini. Kilikuwa ni kisu butu ambacho kilikuwa anakinoa na kukinyoosha kwa kutumia moto pamoja na nyundo. Lengo lake ilikuwa ni kuanza msako wa chini kwa chini kwa kiamini kwamba Upendo ameondoka katika jiji la Mwanza. Mtu wa kwanza kumlenga alikuwa ni Kani. Akaendelea kugonga hadi alipomaliza, kisha aliweka katika meza na kuingia chumbani. Alipofika alifungua kabati lake na kuanza kutafuta bastola kama angeweza kuliona, lakini haikuwa hivyo. Shit, haipo, alisema kukiangalia uvunguni, nako pia hakubahatika kuiona. Ina maana nilirudisha zote wakati naacha kazi. Ash! Alijiuliza huku mikono ikiwa iko kiunoni. Alihisi kujawa na hasira sana, hakutegemea kama silaha angeweza kuikosa kwa usiku ule. Akaondoka chumbani na kwenda sebuleni ambako nako alikuwa amepanga kuangalia katika showcase. Alipofika hakubahatika kuweza kuiona baada ya kutafuta kwa muda mrefu. Ghafla simu iliita. Haraka sana alitoa katika mfuko wa suruali na kuangalia ni nani ambaye alikuwa anapiga. Alipogundua ni Fani, alipokea. Fani, yes Donna, finally nimefanikiwa kumkamata mtu ambaye alikuwa anamtuma Upendo. By then hata yeye pia ni muuaji, maana nina evidence zote kuhusu kifo cha Mr. Rolman. Fani alisema kwa kuamini kwamba Dona Tema angeshtuka, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kama vile anamwagia maji katika eneo ambalo lilikuwa na jivu lilikuwa limepoa. Okay, sawa, ila sihitaji uwe unanishirikisha kwenye hayo mambo kwa sasa hivi, alisema Dona Tema na kukata simu. Pindi alipotoa simu katika sikio lake alianza kuwaza ni nani ambaye alikuwa anamtuma Upendo kufanya mauaji. Alitafakari kwa kina bila hata kupata majibu. Aliwaza kumpigia tena Fani ili amuulizie, lakini alijishtukia baada ya kuona kwamba amemtemea shiti muda mfupi uliopita. Anyways, ngoja nianze upelelezi wangu wa Kani kwanza, alisema, kisha aliingia chumbani kwake, alibadili nguo na kutoka hadi sebuleni. Alisimama kwa muda huku akiwa anatafakari, mwisho akarudi tena jikoni na kuchukua kisu. Nilimwahidi Upendo kwamba nitamlipia kisasi na leo naanza na wewe Kani. Lazima ulipe. Niliacha kazi ili nifanye hii kazi kwa uhuru kabisa na kuja kwako muda huu, alisema Dona Tema, kisha alichomeka kisu katika kiuno chake na kuondoka katika eneo lile. Dona Tema alikuwa ni askari ambaye aliamua kuweka uaskari wake pembeni. Badala yake alikuwa anataka kuingia katika kulipa kisasi kwa ajili ya kukamilisha ahadi ambayo aliweka kwa Upendo kwamba ni lazima aondoke na nafsi ya Kani. Leo hii hakutaka kabisa kulaza damu, aliamua kumuondoa Kani ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihusika katika mateso ya Grace. Akiwa katika gari, mziki laini uliosikika kwa sauti ya chini kabisa uliendelea kumpa mawazo mengine ya nini akifanye kabla ya kwenda nyumbani kwa Kani. Okay, ngoja nipitie pub mara moja nionje hata kaivanti vikiasi ya kuweza kunipa nguvu. Baada hapo naingia moja kwa moja nyumbani kwake.
alisema, kisha aliendelea kuendesha gari yake. Safari yake ilikoma kwenye moja kati ya pabu ambayo ilikuwa inapiga mziki. Alisimamisha gari kisha alishuka huku akiwa anachezea simu yake. Aliingia ghafla akawa amegongana na msichana wa makamo hivi ambaye alikuwa amevalia miniskirt na kitopu cheupe ambacho kilikuwa kimeacha sehemu kubwa ya tumbo lake wazi. Masikio ya msichana yule yalikuwa yametobolewa huku kichwani alikuwa amepaka rangi nywele zake. Miguuni alikuwa na shanga ambazo zilikuwa sehemu ya urembo kwa baadhi ya maeneo, lakini katika eneo lile ilimaanisha maana kamili kwamba alikuwa anajiuza. Alikuwa ni binti mdogo, hata umri wake ulimtosha kuwa nyumbani akiwa anajisomea na kufanya homework ili kesho asichapwe na mwalimu wake, lakini ilikuwa ni ajabu kumkuta katika eneo. Umri wake ni kama miaka 15 hadi 17 hivi. Hakuzidi hapo. Mkono wa kulia alikuwa ameshika chupa ya bia ambayo ilikuwa na alama hivi, alama ambayo sio yeye wala muuzaji ambaye alikuwa amezingatia. Yule msichana alimwangalia mtu ambaye alikuwa amegongana naye, kisha aliguna kidogo na kutema mate pembeni. Unatembeaje kwani uangalie mbele? Alizungumza yule msichana huku akiwa amekunja ndita. Wewe ndo ambaye unapaswa kuwa makini na sio mimi, alijibu Donna Tema huku akiwa ameanza kupiga hatua ili aweze kuondoka katika eneo lile. Kitendo hichi kilimkera msichana na kuamua kuanza kumtosi Donna. Yaani wewe fala, unanigonga alafu unaleta usenga wako hapa. Sijui nyoko nyoko nini? Yaani unanichukuliaje kwani? Aling'aka na kufyata yule msichana huku akiwa ameweka chupa ya pombe chini. Usinitusi basi, Donna alisema huku akianza kuondoka. Kwa hiyo ndio utanifanyaje labda? Utanifanyaje wewe boya nini? Msichana alipeleka shambulio la pili kwa Donna Tema. Hasira zikampata Donna Tema hasa pale ambapo alisukuma yule msichana. Alitaka kurusha ngumi lakini ilidakwa na mmoja kati ya wahudumu katika pabu ile. Samahani bosi, msamehe tu, kalewa huyo. Karibu kaa pale, alisema yule mhudumu, na ndo ilikuwa ni pona pona yule msichana ambaye hakuacha kuongea licha ya kupewa msamaha. Gradi, Gradi, nini tena mbona hivyo lakini, alisema mhudumu huku akiwa anajitahidi kumtoa msichana katika eneo lile na kwa kumuita kwa jina lake. Na wewe nini fala wewe? Utaabudu abudu tu watu, Gradi alisema. Donna Tema akiwa amekaa katika kiti aliendelea kumtazama msichana yule. Hakufahamu nini ambacho kilichokuwa kimempelekea hadi kuwa katika eneo lile. Alijiuliza bila hata kupata majibu sahihi ya maswali yake. Upande wa Gladi aliondoka na kwenda kukaa upande ambao alikuwa mwanzo. Sehemu ilikuwa ni sehemu maalum kwa watu ambao wamepinda-pinda. Kwa pombe walifanya kama chakula, wasipolewa basi wataumwa. Katika sehemu ile kulikuwa kuna meza kubwa hivi pamoja na sofa mbili ambazo zilitosha kabisa kukaa meza sita. Pembeni yake alikaa mwanaume, naye alisimama na kunyosha mkono wake, ni kama vile alikuwa anampa pombe yule mwanaume. Mbona umechelewa sana Gladi? Ah, kani. Usione nimechelewa, kuna mtu hapa alikuwa analeta za kuleta ndo nikamuonesha yani, alisema Gladi huku akiwa anakaa katika sofa. Dr. Kani alikuwa katika eneo lile ili kuweza kusuka mipango yake ya kumuua Fani pamoja na Donna Tema ambao alihisi ndio wanahusika katika kifo cha Suzy na sio kama alivyokuwa ameona katika picha. Eneo lile alilipenda mara chache kwenda, hasa kwa kipindi ambacho alihisi ana stress hivi. Ungemkuta anaingia katika pabu ile na kujitenga na watu wengine. Mara nyingi alipendelea kwenda katika eneo maalum ambalo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya watu aina kama yake ambao walikuwa wanakunywa vile ambavyo walikuwa wanataka bila hata kujali wanatumia shilingi ngapi. Ni nani huyo? Aliuliza Kani huku akiwa anamtazama Gladi. Sijamjua, lakini ni mjinga mmoja tu hivi, yani anaonekana wakuja kabisa yule, eti anataka kunirushia ngumi. Bwana, nikalidaka alafu nikamnyonga mkono kidogo hivi. Ah, hadi wahudumu wamekuja kuokoa yani. Gladi alimvesha kanzu Kani ambaye alitabasamu. Wakati wakiwa wanaendelea kuongea, simu ya Kani iliita, naye aliiangalia kwa muda, aliona ni namba ngeni, aliamua kupokea. Kani. Yes, nani? Aliuliza Kani. Mkurugenzi hapa. Hivi umesikia taarifa kwamba mtu ambaye amemuua Suzy ameshakamatwa ni yeye pamoja na bosi wake? Najua taarifa kwamba kuna demu ndo ambaye amemuua Suzy, ila kuhusu bosi hapana, sijui. Okay. Kuna bosi ni wa kike ndo amemuua Suzy, lakini pia inasemekana kwamba hadi Mr. Loloman yeye ndo ambaye amemuua, alisema mkurugenzi. Kani alikaa kimya kidogo wakimsikiliza mkurugenzi ambaye aliendelea kumtolea ufafanuzi juu ya nani ambaye alikuwa amemuua Dr. Suzy. Maongezi yale yalikuwa hayaji kabisa akilini mwake, haswa alipokumbuka kwamba Mr. Loloman yeye ndo akamuua. Mimi ndo nimemuua Mr. Loloman na mke wake. Ila imewezekanaje hadi ionekanike kwamba kuna watu wengine? Okay. Nishajua. Yes. Kama sio Redem Basi itakuwa yule mshikaji ananichezea mchezo wa kise. Ndio, wananichezea. Wanasema kama ni fala hivi. Ngoja. Hapa mmoja baada ya mwingine atakufa na lazima wafe. Alizungumza Kani katika kichwa chake mara baada ya kukata simu. Gradi alianza kuhisi hali ya utofauti mara baada ya kumuona Kani akiwa kama mtu ambaye alikuwa na mawazo hivyo, akamuuliza, "Ni nini ambacho nawaza?" "Nothing, ila nimekumbuka kitu." "Nini hicho? Au hujapenda uwepo wangu hapa?" "No, sio hivyo. Kuna mtu ambaye nilikuwa nimemwagiza anitafutie mtu na naomba nikamcheki tu, then wewe chukua hii hapa." Alisema Kani huku akitoa misimbazi 10 katika waleti yake na kuweka mezani. Alisimama na kumsogelea Gradi. Pindi aliposogeleana, hisia za kimahaba zilikuwa mbele yao. Ilikuwa ni ngumu kwa watu wale kushindwa kupeana busu zito ambalo lilikuwa na lita kadhaa za mate. Ndimi zao zilikubali kuchemsha mate na kila mmoja alimgia mwenzake mate yake. "Nitakurudia, get prepared," alisema Kani huku akiwa anainama na kuchukua funguo kisha kaondoka zake. Kwa hatua za haraka haraka alitembea huku macho yakiwa mbele. Aliangalia mbele na kwa bahati nzuri alikutana na Dona Tema ambaye alikuwa anakunywa. Dona Tema hakubahatika kumuona Kani. Laiti kama angelimuona huenda angeficha sura yake ili kukamilisha kitu ambacho alikuwa amekidhamiria. Bila hata wasiwasi, Kani alipiga hatua hadi sehemu ambayo Dona Tema alikuwa amekaa, kisha alichefua chefua katika koo yake na kutengeneza kohozi ambalo alilitema katika glasi ambayo ilikuwa na pombe ya Dona Tema. Dona Tema alipeleka macho yake juu amtazame ni nani ambaye alikuwa amefanya jambo lile. Hakuamini baada ya kukutana na sura ya Kani ikiwa imefunga ndita. "Upo unakula raha alafu suzi wangu amekufa. By the way, naitwa Kani, ndo mtu ambaye nitakuwa siku 3 zijazo," alisema Kani huku akiwa anampa mkono Dona Tema. Funda kubwa la mate lilimezwa na Dona Tema ambaye alikuwa na hasira mno. Alitamani kutoa kisu katika kiuno chake ili akate mkono wa Kani, lakini alisita. Ilibidi apokee mkono wa Kani kisha akasema, "Naitwa Dona Tema. Dona Tema ndo jina langu. Mimi ndo nitakayeondoa nafsi yako usiku wa leo." Mkwara dume kutoka kwa Dona ulimwangukia Kani ambaye alicheka hadi watu wote walio katika pabu walishangaa na kugeuka. "Msikieni. Sikieni mbwa. Yaani wewe ndo utaniua mimi? Haki ya Iseni, nitabweka bweka kila sehemu ya eneo la jiji la Mwanza mimi." Kani alizungumza kwa sauti kisha akasema, "Mimi ndo mfalme. Mimi ndo ninayejua nitumie nini kwa wakati gani. By the way, karibu tulianzishe uwanja ni huu hapa." Kani alizungumza kisha alipiga teke meza ambayo Dona Tema alikuwa ameegemea. Dona alisimama kisha alihema kwa nguvu sana kumtazama Kani ambaye alikunja ngumi. "Una bahati sana, sikupanga kukuua hapa," alisema Dona na kutaka kuondoka, lakini akazuiliwa na Kani. "Nisikilize, unajua nimekuchelewesha kukuua kwa sababu tu nataka nianze na yule mtoto wa kike tena leo usiku. Ila baada ya hapo wewe ndio ambaye utafuata, jiandae sawa eh?" Alizungumza Kani kisha akamsogelea Dona Tema na kumramba katika uso wake. Sio kumramba kofi msikilizaji. Yaani kamramba kwa ulimi. Dharau sana hizi. Hapana, kwambiaje? Leo naramba uso wako, ila kesho nitaramba sehemu ya makalio hapo ambapo panakupa jeuri ya kutoa mavi. Nitafanya hivyo mara baada ya kukutanua malinda tena tukiwa tupo kitandani mimi na wewe wawili tu. Kama nabisha, subiri kuanzia kesho utanijua mimi nani. Naitwa Kani. Jina langu ni moja, sina kirefu cha hilo jina langu, yani sio Kani Mbosso wala Kani sijui Sharukani sijui wala Selemani Kani. Yani nasema hivi, mimi nabaki kuitwa Kan ama Kan. Kani bwana, alizungumza kwa kuchimba mkwala kisha kaondoka katika eneo lile na kumwacha Dona Tema kihema. Fuck, fuck. Dona alisema huku akiwa anawatizama watu wengine ambao walikuwa wako pembeni yake. Mkwala ambao alipewa na Kani aisee ukuwa wa kitoto. Alirudisha makalio yake katika kiti kisha alishika simu yake na kumpigia Fani. Simu iliita mara ya kwanza, ya pili bila hata mafanikio, jambo ambalo lilimfanya aweke simu pembeni. Hapatikani, okay. Ngoja ni safari ya kwenda kwake kabla mvua hajafika, alisema na kuondoka mahala pale. Alifika hadi sehemu iliyosimamisha gari la kupanda, akachomeka funguo kisha huyo akaondoka bila hata kujua kama Kani alikuwa amemwacha katika eneo lile na alikuwa anamfuata kwa nyuma mara baada ya kuondoka. Bana, tufanye wewe ndio Joel kwa mfano. Na hiyo sehemu ya ngapi itaendelea? Ngoja tuone. Itaendelea. Tutaendelea sehemu ya tatu. Ila kufuna kuuliza, tujifanye kwamba ndio Joel. Ungefanya uongo gani ili wazazi waondoke? Yaani kama ni mimi hapo ningewaambia mbona hakuna msiba, ndo kwanza tumechinja mbuzi, karibuni karibuni nyama. Kwa hiyo Ngoja kwanza tuache hiyo. Kwa hiyo Kani alafu nawapikia nyama ya mtoto wao, wanakula wanashiba wanaondoka. Tuje upande wa Kani. Kwa hiyo Kani amekubali kulambwa, sema naye boya kumbe. Bora ya Upendo ka. Okay sawa, basi tufanye hivi. Sehemu ya tatu tutajua. Afu huyu si ameambiwa kasome kutoka sijui 7:1 mpaka 10 na ngapi sijui 6. Mnakumbuka ni ngapi ile? Au nyinyi mmeshasoma? Kama mmesoma hebu tuandikie kwenye comment na usini, kwa sababu mimi natamani kusoma, sema tu muda wa kusoma ndo sina, kwa sababu nakusimulia story. Hivi ni kutoka ngapi ile tu alisema? Andika kwenye comment hapo tuambie na inasema kitu gani pale. Itakuwa poa sana. Mimi director wewe ni mtunzi ni Sam Dafu, story time sana. Nitarudi mwanangu. Tukutane kwenye sehemu ya tatu msimu wa pili. Tufanye bye bye.